Nakumbuka kuna siku kadhaa zilizopita kuhusiana na namna ambavyo hoteli ya Ramada imekuwa ikijihusisha na masuala ya biashara za ngono. Sasa Ramada wao wametoa barua ama toa taarifa kwa umma kuhusiana hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea. Ramada wameanza kwa kusema, Dar es Salaam, Juni 4, 2024. Hivi karibuni tulipata taarifa za madai kutoka katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusu hoteli yetu Ramada Resort Dar es Salaam. Ramada Resort Dar es Salaam inapenda kufahamisha umma kwamba inazingatia kanuni na maadili ambazo zinaambatana na viwango vya Tanzania vya kimataifa. Shughuli zetu zinazingatia kikamilifu sheria na kanuni za Tanzania huku tukihakikisha kuwa kazi zetu zote ni halali na zinaheshimu jamii zinatuzunguka. Hii inajumuisha kutoa maagizo kwa wageni wote kujisajili mara tu wanapowasili na kutoa vitambulisho halali. Hatua hizi zimewekwa ili kuhakikisha tunakuwa na usalama, ulinzi na faragha kwa wageni wetu wote. Tumefahamishwa kwamba kuna barua batili imesambazwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ikihusisha kimakosa hoteli yetu na shirika au jumuiya ya LGBTQ. Shirika linalotajwa katika barua hiyo limetoa taarifa kwa umma inayothibitisha kuwa barua hiyo ni ya kampuni ya kugushi na batili na haijahusisha kuitoa. Tunathibitisha kwa dhati kuwa hatuna uhusiano wowote na shirika linalotajwa katika barua hiyo na hatujawahi kuhusishwa au kupokea msaada wa kifedha kutoka kwenye shirika hili au kikundi kingine chochote kinachohusisha ama kinachohusiana na hilo. Uchunguzi wa ndani umegundua kwamba madai ya kuhusisha Ramada Resort Dar es Salaam na shirika la LGBTQ ni ya uongo. Pia tunaendelea kushirikiana na mamlaka husika ili kuhakikisha kuwa swala hili linashughulikiwa vizuri. Tumejizatiti kuweka mazingira rafiki na mazuri ya kuheshimika kwa wageni wote yanayoingia katika sheria, maadili na utamaduni wa Watanzania katika juhudi za kuchangia kuinua sekta ya utalii ya nchi yetu kwa faida ya umma. Tunaomba wananchi kuipuuza habari hiyo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni barua kutokea Ramada mara baada ya kuonekana kwamba ni hoteli ambayo inajihusisha na masuala ya ngono na biashara hizo. Kwa hiyo ni wamesema kwamba kuna hiyo hoteli ambayo imekuwa inasifika kwa Afrika kwa kutoa huduma nzuri za biashara ya ngono, na hapo ukitazama utaona namna ambavyo Ramada wao wameweza kuikataa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.